Yaani maisha hapa kwa hizi siku chache nilizoishi hapa, hakuna nguo, wengi wanategemea nguo, wenzao wakifa ndo mnagawana nguo tena kwa kugombania. Alafu sasa watu wengi sasa wapo na afya imedhoofika sana, yaani muda wote wanakata moto, hakuna cha dokta wala dawa, chakula chenyewe ndo hicho cha kugombania. Ikifika usiku wanajeshi wanakuja kuchukua wanawake, yaani jamani, wanaenda kuwatumia kama wanawake zao, alafu wanarudishwa. Aisee, nilikuwa naogopa, nikamwambia Eva, yaani siku akinichukua mie na hapa najiua, siwezi kuvumilia kutumiwa na wanaume mbwa hawa, siwezi kabisa. Basi maisha yaliendelea, nilikuwa napiga kazi sana, yaani sikuwa mzembe. Unajua kwa nini nilikuwa napiga kazi? Sikuwa mzembe, nilikuwa naogopa, alafu sipendi kuchapwa chapwa, yani ovyo. Kula kwenyewe ni shida, kazi ngumu, alafu mwili huwa unapigwa pigwa. Hiyo ndio ilikuwa inasababisha watu kudhoofika na kufa. Tulipiga kazi hapo zaidi ya miezi 3. Maisha yalikuwa magumu sana, yalikuwa magumu mno. Mara chache sana ndo unapata chakula kizuri. Yaani siku chakula kikiwa kizuri, da, mpaka machozi yananitoka. Eva alikuwa ni rafiki yangu kabisa, yani tunatiana moyo. Mwanzo alikuwa ananipa moyo kwa ipo siku tarudi nyumbani. Hapo simu tulishapokonywa, kwa hiyo hakuna anayejua uko nyumbani maisha yetu. Mwisho Eva naye alichoka, yale matumaini aliyokuwa ananipa yalipotea. Kila siku akawa analia kuhusu mama yake alimtoroka. Mimi sasa ndo nikawa kazi yangu nampa moyo. Siku moja asubuhi ndo tulikuwa tunaingia kwenye magari kwenda mashambani. Wakati napanda gari nikaambiwa, we kaa pembeni. Kidogo nikaogopa, ila nikatulia. Eva akanitazama tu huku ananipa ishara ya kuwa nisijali. Baada ya magari kuondoka nikaambiwa ungana na hao hapo. Kulikuwa na kundi kubwa la watu wamesimama pembeni. Nikatembea haraka haraka na tenga langu hadi kwa watu. Kuna mlinzi mmoja akaja akachukua ile tenga, kisha tukaambiwa tuelekee kwenye godauni moja. Ilikuwa sio mbali na hapo. Sikujua tunaenda kufanya nini, ila nilishukuru maana nilijua naenda kubakwa sasa ili nijiue. Basi tukaambiwa watu 10 wasimame, na huku mimi nikiwepo kwenye watu 10. Tukaingizwa ndani. Kulikuwa na njia ya chini ndani ya godauni. Kuna njia ya chini, wengine walibaki juu. Kule chini kulikuwa na maabara kubwa safi nzuri, ipo kimya na madaktari ni wengi, wapo bize, kila mmoja yupo makini na kazi yake. Hata nilivyoingia hakuna aliyetufuatilia. Tukapewa unga, ulikuwa mwingi sana, tukaambiwa tujaze kwenye pakti kwa kipimo maalum, tukapewa na kipimo. Kazi ikaanza. Unga ulikuwa unapalia sana mpaka kichwa kilikuwa kinaniuma. Mara ya kwanza ndo kulikuwa na kazi ngumu, maana kichwa kilikuwa kinagonga balaa. Unatoka kufanya haraka haraka kujaza wote mule. Kila mtu alikuwa na kazi yake, ila walinzi ndo walikuwa nyuma yetu, yani nyuma migongo yetu. Akaja mkuu wao ambaye ni yule mkaka handsome, alafu kitambo sijui kumuona, sijui alijificha wapi. Akasema, kwa nini hamkuwapa max ya watu? Hapo anauliza kwa sauti ya ukali, walinzi wote wakababaika, wakawa wanatoa macho, wana majibu maalum. Akatuambia inukeni. Mi ile inainuka tu nikajikuta naanguka chini pu. Nilikuwa nimelemewa, miguu ilikuwa haiwezi kabisa kusimama, kichwa kilikuwa kinagonga, nasikia kizunguzungu. Wakauliza, mnataka kuwaua tena watu bila sababu maalum? Walinzi kimya. Hapo nasikia tu, ila nipo hoi. Wakaambia sasa hizi kazi mtafanya nyie, hakikisheni mali zote zinapakiwa, zote ziishe, ole wenu nikute kazi mmewapa wafanya kazi, mtanijua mimi ni nani. Tena tumieni hivyo hivyo kama mlivyofanyia wao. Akapiga hatua kama ni kuondoka, akageuka akawaambia, hebu mleteni huyo ofisini kwangu nyie, wengine nendeni mkapumzikeni. Wote walikuwa wanaume kasoro mie tu. Wakanibeba walinzi juu juu, tukatoka ndani ya ile godown. Maabara ilikuwa kubwa jamani ile. Tukatoka mpaka nje. Kulikuwa na gari moja nyekundu aisee. Gari ilikuwa imepoa, gari kali ya hela. Akaingia yeye kwenye gari. Nikajua na mimi nitaingia, thubutu gari kaondoka. Mie nikabebwa. Nilikuwa natoa kidogo kutoka kwenye ile godown mpaka kwenye makazi walikuwa wanaishi. Kulikuwa na gorofa mbili, gorofa imepoa ya kishua, alafu kuna lifti. Tukapakia humu mpaka kwenye gorofa ya pili.
Ndo akaniingiza kwenye hiyo ofisi. Kuna nukia marashi ya Kiarabu hatari. Bosi tulimkuta umomo ndani, akasema mwekeni hapo, akaonyesha kwa kidole. Kulikuwa na kitanda kidogo, vile vijitanda vya hospitali vile. Nikalazwa hapo, wale walinzi wakaondoka. Akaja na dawa fulani hivi akaniambia pole. Nikatikisa kichwa kukubali pole yake. Akaniambia fungua mdomo. Jamani, Hapo nilitumaini kabisa nipo sehemu salama. Ila natumia English, msije mkasema anaongea Kiswahili. Sasa Mwarabu na Kiswahili wapi na wapi? Achana na wale Waarabu wa Buza. Basi nikafungua mdomo, akanidondoshea kama matone kadhaa mdomoni. Akaniambia utalala, ukiamka utakuwa sawa. Nikasema asante. Hapo namjibu Kiingereza kidogo. Nilikuwa na amani, huyu kaka ndo mkuu hapa, lakini sio kama wale vijakazi, mbwa kabisa wale. Nilipitwa na usingizi mzito kweli kweli. Sijui hata nililala kwa muda gani, ila nilistuliwa na sauti ya mwanamke. Nikifumbua macho, nilikuwa siwezi kabisa, nikabaki kusikiliza maongezi yao. Sikujua yule dada ni nani, ila kama ni mpenzi wa bosi, maana maybe zilikuwa ni nyingi. Tangu lini umekuwa na huruma kiasi hiki? Mtu azidiwe tena, mbwa mdogo ambaye hang'ati, hafai hata kwa mawindo, eti unamleta ofisini kwako. Mahamudu, upo serious? Nilisikiliza jibu la Mahamudu. Alikuwa kimya, sikujua kwa nini. Maana nilifumba macho. Yule dada akaja kwangu kwa kasi, akawa ananiamsha huku ananipiga piga. Sikujua kitu gani alikuwa ananipiga nacho ambacho kilikuwa mkononi kwake. Rukaiya, hivi unaweza kuacha? Nimekupa sababu zote za kumsaidia huyu binti. Nitapuuza watu wote, lakini siwezi kupuuza mtu ambaye anajituma kwenye kazi. Rukaiya, mimi nipo hapa kutekeleza kazi na maisha ya watu, sawa? Huyu binti anajituma sana sana kwenye kazi. Hafai kupewa msaada. Eti hafai kupewa? Zile dawa zingemuua. Hivi unajua kwa nini yeye zinamdhuru? Kwa sababu alikuwa hajatumia maxi, ndio maana zimemdhuru. Zimeingia nyingi kwenye mwili wake, ndio maana.
Mabishano yakazidi kuwa makali. Yule dada amekazana kuniamsha kwa kero kweli kweli. Mimi ikabidi niamke tu, nikajifanya eti shikamoo dada. Kiswahili haelewi na mimi nikajifanya Kiingereza sielewi. Mahmudu akaniuliza vipi, unajisikiaje? Nikabaki nimetumbua macho kama dakika nzima. Akainua simu yake ya mezani akapiga simu. Akasema naomba walinzi wawili. Haikupita hata dakika moja, wakaingia walinzi wawili. Wakakamavu aisee. Zaidi hata wanajeshi, wana sura ngumu, nzito, nyeusi. Nikaambiwa nipelekwe kwenye chemba yangu. Akamwambia hakikisheni anafika salama kabisa, sitaki drama juu yake. Basi yule mlinzi akanitanguliza, mwingine mbele, mwingine nyuma, mimi nipo katikati. Yule mmoja mbele akasimama akanigeukia. Oh, nikawaza mie nabakwa sasa kweli jamani. Ndio nilikuwa na hofu yangu ya kubakwa, maana naona jinsi mabinti wanavyofanywa chakula cha wahuni, iwe mama mtu mzima, yani wao hawajali, wanakubinua binua tu. Alipogeuka ikabidi wote wasimame, mie natetemeka. Akauliza, unajua Kiingereza? Nikabaki namtazama, yani kama simuelewi anaongea nini. Wenzi wa nyuma akasema, hamna kitu hapa. Yule mwingine akamjibu, sasa amewezaje kuwa karibu na bosi kiasi hiki? Ni chakula yake? Yule mwingine akageuka kidogo, akanitazama, akaniambia, bosi amekutumia? Akaniuliza kwa Kiingereza ambacho najifanya sielewi. Sasa mwingine akacheka sana, akamwambia, we malo bwana, hivi umesikia anavyoongea? Bosi huyu tajiri, mtoto wa tajiri kabisa huyu. Afu alale na hii takataka. Akaongea huku ananyosha kidole kwa dharau kweli kweli. Mwenzie naye akageuka akacheka huku anasema, ah, nimeshangaa, sio kawaida yake, haijai kutokea. Hebu achana na hizo drama. Mimi nataka nipashe damu chapchapu tu. Na mimi nataka tangu nilivyokuona nilikutamani, sikuwa naelewa kwanza anaongelea nini mpaka nilipoona ule wa nyuma anaanza kuvua suruali yake haraka haraka huku anatetemeka. Nikawaza hapa nabakwa, mtoto wa Kitanzania. Nikapiga hesabu za haraka haraka, najitetea vipi? Sikuwa tayari kabisa kuona naliwa bila ridhaa yangu. Yule mwingine akanivuta kwa nguvu, akanikandamiza nikae chini kwa nguvu. Nikajikuta nipo chini. Roho inaniuma, niliumia nusu chozi linitoke. Lakini nikasema hapana, sisi kuwa dhaifu hivyo. Yaani nitumike hapa, awe, sio kirahisi hivyo. Niliinuka kwa kasi ya juu. Yule alikuwa kashavua nguo, ndo anataka kunifata. Na kidude chake jamani, kaa kifutio au kipipi cha mtoto. Nikasema kwa hasira, hebu niacheni. Wote wakashangaa, anajua English. Muda huo huo nilikuwa nawachora tu, tena Kiingereza changu so cha masiara masiara, kimenyooka. Nikasema ole wenu mniguse na huo upuuzi wenu. Mahmudu akijua isee Hata sijui atawafanya nini. Hivi nyie amjiongezi? Siku nzima nilikuwa nimeshinda ndani kwake. Sijafanya kazi yoyote. Na hii lazima ajue walai. Nikajifanya naongea kwa msimamo. Nilikuwa na uhakika wanamuogopa bosi wao. Na tena nikasema bosi akijua nitataja kila mtu jina lake. Nitathibitisha kabisa mlikuwa wanataka munibake. Wakatoa macho kwa mshangao. Yule aliye uchi akaanza kuomba msamaha, anatetemeka. Nikasema kwa hilo hakuna msamaha kabisa. Mpaka waliniita dada, alafu ni wanajeshi. Na hapo ni wabaya, wana roho mbaya, wakatili. Hakuna mwenye roho nzuri hata mmoja isee. Ila nikashangaa hawa mbona wana sura za ukali namna hii. Nikamwambia vaa nguo haraka. Haraka haraka vaa nguo. Kwa upande wetu mwingine kulikuwa na wanajeshi wanakuja. Walipotufikia ndo nikaona sare zao tofauti na hawa. Sasa nikajua kwamba hawa ni walinzi tu wa kawaida. Ila waliokuja mara pili walikuwa ni wanajeshi. Tena kuna mmoja alikuwa kiongozi na sare zake ziko tofauti na za wenzake. Akasema kuna nini hapa? Mnabaka? Yaani huko swala la kubaka ni kawaida sana. Yaani kawaida, hakuna kesi. Unachukuliwa muda wowote. Yaani muda wowote isipokuwa muda wa kazi tu. Wakasema hapana mkuu, hapana mkuu. Huyu tumemtoa kwenye chemba ya Mahamudu. Ametuambia tumpeleke kwenye gofu lake. Yule baba akastuka, kwenye chemba? Alikuwa anafanya nini? Akauliza huku anapiga hatua kunisogelea, hatua za haraka haraka. Muda wote alikuwa anafanya nini? Na babaika tu sijui hata anajibu nini. Akanitazama kwa ukali, nyie baba ana sura mbaya, macho mabaya, sijui ana mahusiano gani na watu weusi, maana ni mweusi hatari. Mkojo ulikuwa unapenya kabisa, nikahisi najikojolea. Akanishika kidevu na kidole chake, akaniinua, ananigeuza geuza. Eti ulikuwa huko mpaka muda huu ulikuwa unafanya nini? Muda wa kazi umeisha zamani sana, ulitakuwa umelala, unaota kabisa. Sasa hivi unaniambia eti ulikuwa kwenye chemba ya Mahamudu. Ulikuwa unafanya nini? Mpaka muda huu unafanya nini? Muda wa kazi umeisha zamani sana, utakuwa umelala, unaota sasa hivi. Aliniambia kwa dharau huku ananikagua kagua usoni. Nilikuwa natetemeka, nasema nini mie hapa jamani? Nilikuwa nachimba mkwala huu, hawa watu wakubwa. Kumbe huyu ndo mkubwa zaidi. Ilibidi niitikie kwa kichwa, kwa uoga kukataa kwamba hajaniambia kitu chochote Mahamudu. Ulienda kumburudisha eh? Nikasema hapana, huku uoga umenizidi. Akisikia mwenyewe huko namsingizia kwa nimelala na kaka wa watu, akatika nifanyia msaada. Akanitazama akasema, amekwambia kuwa iwe siri eh? Bado anajifanya mtakatifu sana kwa kuchukua mabinti kwa siri sana na kuwaburudisha usiku kwa siri eh? Niambie ukweli, ulienda kumburudisha mkuu wako? Nikatikisa kichwa haraka haraka ukataa. Akacheka tenani, akicheka. Anakuwa kama Idi Amin yani. Sijui ni Idi Amin dada kafufuka jamani, ana sura mbaya huyu baba, so poa. Akasema mpelekeni, huku anacheka bado. Nilifika kwenye gofu letu ninatetemeka. Katika siku zote nilizokaa hapa, yani leo nilikuwa natetemeka balaa. Ilikuwa siku yangu ya kutisha sana. Eva aliponiona tu akasema asante Mungu, asante. Ulikuwa wapi Kenzo jamani? Alikuwa kama haamini kuniona, akaniambia nilijua amekuwa huko, nimeogopa sana. Anaongea huko analia. Akafanya hadi mimi na mimi nilie, ikabidi nimueleze nilivyokuwa mpaka nilivyofika. Eva akasema huyo kaka ana imani. Tangu siku ya kwanza nilimuona mpole sana. Sijui kwa nini yeye ndo bosi wao hapa, sijui kwa nini tu. Nikasema hata mimi sijui kwa nini, ila nimeshangaa alivyokusaidia na kukupatia dawa, nimeshangaa sana. Basi tukapiga story, mwisho tukalala. Asubuhi kama kawaida, nipo zangu nakimbilia gari napanda kabisa na tenga langu, nikashangaa naambiwa shuka chini na mmoja wa wanajeshi ambao walikuwa wamevaa nguo za wanajeshi kuachia walinzi. Akaniambia wewe shuka chini. Nikastuka huku sijiamini. Nilikuwa naogopa sana. Akaniambia nifate. Ile tenga akaniambia niliache, niachane nalo. Nikajipa moyo labda naenda kupewa kazi kama ya jana. Akanipeleka mpaka kwenye ofisi moja hivi, haikuwa mbali na yale magofu. Ule jamaa alinichukua akanishika mkono.
Akaniambia ingia, tena kwa sauti kavu kabisa. Mimi nikaingia kwa kusita sita hivi. Kuna mbaba alikuwa amesimama mbele ya meza alafu amenipa mgongo, anatazama dirishani. Nilipoingia tu akageuka. Ni lile baba la jana usiku linacheka sana huku linakuja nilipo. Mie nikabaki nimesimama, mikono nimeweka tumboni. Hakuniambia kitu. Akachukua simu yake ya mezani akapiga. Nikasikia anasema kuna dharura na kuomba ofisini kwangu tafadhali. Baada ya kushusha simu akaniambia safisha humu, ndio kazi nilokuitia. Ofisi iwe safi. Akaongea kwa sauti ya ukali. Nilikurupuka, sijui hata cha kufanyia usafi kipo wapi. Kuuliza naogopa, basi nikabaki tu nazunguka zunguka mule ndani. Mpaka akaja mlinzi ndo akanielekeza namna ya kufanya usafi. Nikawa makini kufanya usafi haraka haraka. Lenyewe limeketi pembeni linavuta masijara. Hata sijui ni makubwa ya masijara, sijui kuyaona. Wakati nafuta vioo nilishangaa ghafla nimeshikwa kiuno. Yaani mtu amekuja akanikumbatia kwa nyuma, alafu akanibusu shingoni. Nilistuka sana. Nikageuka haraka. Nikajikuta tena napata mshtuko mwingine kumuona Mahmudu yupo mlangoni ndo ameingia. Sijamaliza kustuka nikajikuta nababaika baada ya kushikwa tena tako. Yaani nilikuwa na wasiwasi sana yani. Nilijikuta naishiwa pawa kabisa jamani. Alipomwona Mahmudu akaniachia, akasema oh, kumbe ushafika. Haya, karibu, pita ndani kiongozi. Yaani alikuwa anamwambia kwa sauti kama ya kejeli hivi. Sasa sijui mie tu ni wenge langu, ila nilikuwa natetemeka kwa woga. Mahmudu wala hakushughulika na mie, sidhani kama alinikumbuka, maana alipita bila hata kunitazama. Ile jinga likaniambia, we, hebu lete kahawa hapo. Hata sijui pa kuchukulia kahawa. Alivyoona nababaika na tumbua tumbua macho akanielekeza. Nikaenda kuchukua. Wakati namimina pale mezani, le baba likanishika mkono, alafu akaanza kunipapasa. Da, ndio sasa dunia yote inanilemea. Nitamani dunia itoboke mimi niingie. Dalili zote za kuingiliwa kimwili niliziona kwa huyu baba, na sikuwa na njia kukataa. Mie nikamimina hivyo hivyo. Nilipomaliza akaniambia, hebu sogea hapa. Yaani sogea, nisogee karibu yake. Basi nikasogea huku natetemeka, nimeloa jasho hatari. Akaniambia inama. Nikainama. Akaingiza mkono kwenye blauzi yangu, akanishika chuchu. Nilistuka sana, nikaruka pembeni. Akaanza kucheka, akainuka akanivuta tena. Akarudi kuketi, alafu na mie akanikalisha kwenye mapaja yake huku ananipapasa maziwa. Niliumia sana, niliona bora hata walokufa kuliko mimi kudhalilishwa hivyo. Mahmudu akasema, kiongozi, nina kazi nyingi sana, ni vyema ungeongea ulichoniitia. Likacheka likasema, oh, alafu kweli sema huyu mtoto ananichanganya sana yani. Unamuonaje? Nataka awe ananiburudisha kila siku hapa. Anaweza kunyonya kitu yangu kabisa vyema eh? Nikajikuta machozi yananitoka. Mahmudu akanitazama kwa sekunde tu. Akanywa kahawa funda moja, alafu akainuka akasema, itakuwa bado hauko sawa kuongea na mimi kiongozi, tafadhali ukiwa sawa utanipigia. Akaanza kuondoka. Ili baba likaongea kwa hasira yani. Mahmudu alivyoondoka. Alafu akasimama, akanisogelea, akaniuliza, jana ulikwenda kufanya nini kwenye chemba ya Mahmudu? Aliniuliza kwa ukali sana. Nikazidi kumuogopa, hapo machozi yananitoka. Akaniuliza tena, alikutumia? Nikasema hapana, alinisaidia tu. Nikamuelezea ilivyokuwa, akasema Mahmudu huwa hajihusishi kabisa na wafanyakazi. Alikusaidia tu, yani alikusaidia tu bila malipo. Nikamwambia usiseme hivyo, ndio alinisaidia bila malipo, usifikirie vibaya. Amekwambia usiseme, si ndio? Ndio makubaliano yenu? Nikasema hapana, na hapa kwa Mungu, na hapa sijui kabisa. Jana tu ndo kanisaidia, tena jana tu alinisaidia. Sikuwa peke yangu. Sikuwa nini huyu baba alikuwa mkali sana alipokuwa ananiuliza maswali kuhusu kusaidiwa na Mahmudu.
Hakusema kitu. Nikaona anafungua mkanda wa suruali yake haraka. Akafungua na suruali yake, akaishia chini, akavaa na pensi ya ndani. Nikaona lidude lake limesimama dede. Akanambia, vua haraka. Nikamwambia, babangu, nakuomba usinifanyie hivi babangu. Usinifanyie hivi, na hapa kwa Mungu, mimi sikufanya, siwezi kuishi kwa namna hii, kwa kubakwa bakwa. Akasema, ah, we mbwa, hebu vua haraka. Fanya haraka. Mimi sipo hapa kwa kubembeleza. Na kuomba uvue nguo zako au nikuue sasa hivi kwa hiari yako. Sikuwa tayari kabisa eti nivue kwa hiari yangu ili baba linibaki, hapana. Akaita mlinzi jamani, hata alioni aibu lilivyo uchi vile na mjusi wake linatisha sana. Akamwambia anivue nguo nyie, nitamani kuzimia ila ndo sina huo ugonjwa. Nikabaki kulia kuomba Mungu, jamani, Mungu naomba unisaidie. Akanivua nguo. Baada ya kumaliza, mmoja akanishika huku, mwingine akanitanua miguu yangu, nipo uchi kabisa kama nilivyozaliwa. Nikasema mwisho wa siku mie dunia ndo inakuja kunitenda hivi jamani. Da, mbona sina dhambi kiasi hiki mpaka nipate adhabu hivi kali jamani? E Mungu, naomba unisaidie jamani, kwani unanitendea hivi mimi mja wako? Wakanitanua miguu jamani, nikabaki kulia, kila nikitingisha mguu siwezi, wamenibana sana. Yaani mimi ndo naishi hapa. Nikajiapiza siwezi kuishi huku, nikitoka hapa na kwenda kujiua, bora nife. Niling'ata meno kwa nguvu sana, nafumba macho kwa nguvu, huku nasali sala za mwisho. Najua baada ya hapa mimi nakufa tu, acheni tu nife jamani. Yule baba hata kabla hajaniingilia nikastuka kusikia anasema, "Mheshimiwa, umekuja?" Ilibidi nifumbue macho kuona ni nini hichi kinachoendelea. Nikakutana na mtu mwingine, sijui hata alikuja saa ngapi hapo. Alikuwa ni mbaba mtu mzima, anaukimbilia uzee ila bado haufikii, ni mzungu anaonekana. Na anaonekana ni mtu mwenye pesa nyingi sana, maana amejaza dhahabu kwenye vidole vyake, cheni dhahabu. Wale wote waliokuwa wamenishika wakaniachia, wakakurupuka haraka. Nikachukua nguo yangu nikavaa haraka haraka, nikabaki nimejikumbatia tu, sijui hatima yangu. Lile baba lijambazi lilikuwa limepiga magoti hivyo hivyo uchi, msurupwete wake unaning'inia chini. Niliona aibu jamani. Ule mzungu sura yake sikuwahi kuiona hapo. Akatembea haraka haraka mpaka kwa lile jambazi. Alimpiga makofi ya mashavu mawili ya nguvu mpaka maumivu niliyahisi, yani nimekaa tu hapa namwangalia tu anavyopigwa. Akamwambia, umekaa tu hapa unafanya ngono, unawaza ngono muda wote, muda wa kazi unawaza ngono. Akamwongeza makofi mengine tena haraka haraka kama matano hivi. Yule baba alikuwa na hasira, alikuwa na hasira sana. Unajua nimepata hasara kiasi gani? Bembe, badala usimamie kazi unawaza tu ngono, unaacha kazi. Huu ndo muda wa ngono? Usiku mzima ulikuwa wapi kufanya ujinga wako mpaka ufanye sasa hivi muda wa kazi? Alishinda hata kuongea, maana alikuwa anaongea huku anabadilisha hasira. Akatoa bastola yake akamwekea kichwani. Huyo Bembe ndo nikalijua jina lake. Muda wote huo Bembe alikuwa anaomba msamaha. Makofi yote hayo alopigwa, lakini alikuwa anaomba msamaha, akapiga magoti. Mimi nilikuwa najua hata anapigwa kwa sababu amenidhalilisha, kumbe anapigwa kwa kufanya kazi vibaya.
Ina maana usiku wewe ulikuwa wapi? Yaani usifanye raha zako zote. Iliniuma sana. Yaani anaambiwa kabisa usiku ulikuwa wapi, usifanye hizi starehe. Zaidi ya boksi 100 zimeharibika kwa uzembe wako huu uliofanya leo hii. Unaweza kuacha kazi kwa sababu ya upuuzi wako, hufai wala hufai. Akakoka ile bastola yake. Mambo nilikuwa naonaga kwenye movie, leo mubashara nilitetemeka. Yule baba akaomba msamaha kama mtoto, analia kabisa. Nikasikia paa kwa sauti za kilio kikali zikafata. Nilifumbua macho kwa nguvu, nikajizuia kupiga kelele. Mwili wote umeloa mpaka kamasi zinanitoka nyepesi kabisa. Nikaa nasikia bado yule baba analalamika chini, sauti ya maumivu. Nikafumbua macho taratibu taratibu.
Nikatazama, nikamkuta chini amepigwa risasi mbili za miguu, damu zinamtoka, zinamchuruzika nyingi. Sijui kuona haya mambo jamani, ndo naona kabisa. Nilijikuta napoteza fahamu. Nikaja kuamka nipo kwenye chumba, yani kabisa chumba kizuri, kuna kitanda safi, yani vile vya kitajiri kabisa, pananukia vizuri, kiyoyozi safi. Ila haraka haraka nikahisi labda tayari nimekufa, maana tangu niondoke nyumbani sijui kuona kitanda wala sehemu nzuri. Nikajisema do, Mungu wangu, kwa hiyo hata mamangu sijamuona jamani, hajanizika da. Nikaanza kulia. Nikasikia sauti inaniambia umeamka. Nikastuka haraka haraka, nikageuka. We, nilistuka kumuona ni ule mkaka handsome Mahamudu. Leo hajavaa suti zake ambazo tangu nimjue ndo nguo ambazo alikuwa anavaa. Nilikuwa namuona nazo, mrefu mkaka wa watu wa Kiarabu. Kenzumie, hebu niache kuota. Alikuwa amevaa pensi na jezi yake ya Man U. Woi, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mpira wa nje. Man U ndo timu yangu pendwa isee. Hii timu ilikuwa inanifanya nashindwa hata kula jamani. Ui, yani mimi na Man U. Yani nilikuwa naipenda sana. Nilikuwa nimefurahi sana kumuona. Nikakurupuka haraka, nikajitengeneza vizuri. Akaniuliza, unajisikiaje? Wacha nikumbuke alionikuta huko mwanzo. Sikuamini kama mpaka sasa nipo salama. Nikaanza kulia. Akaniambia, unalia nini? Mbona hapo upo sehemu salama? Hebu tulia. Akanisogelea, akanishika mkono. Alikuwa ameshika kikombe cha kahawa. Akaniambia kunywa, sikuamini. Nikachukua kwa mikono yote huku mikono inatetemeka. Nikanywa kidogo, ule uchungu ulipungua. Akaniambia, hapo upo sehemu salama, ni chumbani kwangu. Hakuna anayejua kama upo hapa. Pole kwa changamoto. Nikasema asante huku nafuta kamasi. Zilikuwa zinachuruzika. Akanitazama ndio akakuta nafuta kamasi kwa mkono, nyingine ndio kwa ndani. Akanipa kitambaa, tumia hiki. Nikasema asante. Nikawa nimebaki nawaza, sijui huyu ndio atabaki na mie, ila bora kubakwa na huyu kaka jamani kuliko kubakwa na wale watu. Hapana, bora nipate mimba ya huyu Mahamudu. Nikamuuliza, eti kaka, yule baba amekufa? Akanitazama kwa sekunde, alafu akachukua saa ilikuwa pembeni ya kitanda akavaa. Baada ya kuvaa akanitazama tena. Mimi nilikuwa nimemkazia macho kusubiri jibu langu. Huu sio muda wa kuwaza wengine, mshukuru Mungu upo salama. Hiyo inatosha kabisa, achana naye. Akatembea kidogo kufuata kabati. Lilikuwa mbele humo chumbani. Kabla hajafika akanigeukia na kwenda kuendelea na majukumu yangu. Baki huku mpaka nitakaporejea, usitoe sauti wala kuinuka hapo, sawa? Hataki mtu yoyote kujua kama upo humu. Nikatikisa kichwa kukubali, huku moyo ulikuwa unatamani hata kurukaruka. Sio rahisi mie kupata ukuu huu jamani, kuna watu kibao zaidi ya maelfu huko, kwa nini mie? Nikamshukuru Mungu kwa imani yangu. Mule kulikuwa na kabati pembeni chumba, lilikuwa kabati la nguo na milango kabisa, unafungua unafunga. Akarudi amevaa suti zake sasa safi kabisa. Hakunisemesha, akaenda kufungua mlango ili atoke. Kabla hajatoka nikamuita, kaka samahani. Akanigeukia ile kama ameweka uso aulizwe hivi, akanitazama kwa macho. Kumbe unasema? Nikamwambia samahani, eti Man U wapo nafasi ya ngapi? Wana pointi ngapi? Nafikiria kutegemea kabisa ili swali. Akafanya akafungua mlango huku anacheka. Yaani alicheka lile cheko la kutoka moyoni kabisa. Sura ndo ikazidi kuwa super. Nikajikuta nasema nyie. Si anibake tu huyu kaka jamani. Anaonekana hana time na mie kabisa jamani. Au ninanuka na kaharufu, maana hata sikumbuki mara mwisho kuchamba ilikuwa ni lini. Kwa hizi pilika pilika za hizi kazi. Mara umeingia hapa, mara umetokea hapa, hata kuoga kwenye hatuogi. Akarudi akacheka mpaka karibu nilipo. Kuwa akaniuliza, wewe ni shabiki wa Man U? Nikasema sana. Nimesikia raha sana kuona hiyo jezi. Akanitazama huku anafanya yani kama siamini. Nikacheka kidogo. Nikamwambia, aki tena mie shabiki kindakindaki. Hebu nitajie wachezaji mmoja. Nikacheka sana nikasema nitataja wawili, mmoja nitakupa ofa.
Oh, akacheka sana akasema, nipe ofa yangu. Bruno nikataja na Shafodi bila hata kujifikiria. Nikataja wachezaji wangu pendwa. Akasema, wow, kocha ni nani? Kidogo hapo nikamtajia kocha. Aisee, akaniambia nipangie kikosi chako. Nikampangia kikosi chote yani cha Man U. Ah, basi aisee, sijui kuona. Akacheka sasa, we ni timu yangu kwanza sasa, we ni rafiki yangu, unaitwa nani? Nikacheka kidogo huku namshukuru Mungu nyie. So rahisi aisee. Kwenye wakati wa shida kama hizi, so rahisi atokee mtu kama huyo afu kiongozi ucheke naye. We, so poa. Nikaanza kutaja jina langu kwa herufi moja moja, maana najua kabisa anashinda kulitaja. Nikamwambia nikimtajia hapa hata itakuwa ninamsumbua, ngoja nimtajie herufi moja moja. Akaniambia na mimi naitwa Mahamudu. Nikalitaja jina lake kabla hajanitajia, akacheka. Akaniuliza umenijuaje jina langu? Nikamwambia huko nje kila mtu anakutaja kwa uzuri au kwa ubaya. Kwa uzuri, ndani yake na kuna ubaya. Akacheka kidogo. Akasema naelewa. Njoo huku, unajua wewe ushakuwa rafiki yangu. Kwanza unajituma kwenye kazi, sio mpaka ulazimishwe. Hivyo ndo point ya kwanza. Ila kubwa, kumbe ni Man U mwenzangu. Hapo naongea huku natembea kwenda kwenye chumba kidogo kilichokuwa humo humo chumbani. Akaniambia keti hapo. Nikapanda, kuna kiti kilikuwa kirefu. Nikaona kuna mashine ya kunyolea. Akaniambia toa hizo nywele. Du, nilifurahi sana, nikajikuta kama malaika. Alipomaliza kuninyoa akawa anacheka, akasema kumbe ukinyoa kipara unapendeza hivyo, wewe unanyoa kipara hivyo. Nikajitazama kwenye kioo nikacheka huku chozi linanitoka aisee. Nilifuta haraka haraka kabla hajaniona. Alikuwa anaweka sawa mashine yake, akaniambia haya, nenda kaoge basi. Nikaenda bafuni, akanipa taulo, nikaenda kuoga. Yani kwa mara ya kwanza kabla ya miezi 3 ndo maji nayaona sasa yanaingia mwilini. Nilihisi hadi nataka kuparalyze. Maana maji yanavumwagika jamani. Na huu shamba. We, yani sisi tunaoga kule shamba, mvua ikinyesha tu ndo hapo utaoga kwenye mvua kama Wanzabe. Tunateseka sana jamani. Nilioga huko taratibu, saa nzima nilikuwa naoga. Nikitaka kuondoka natamani tena kurudi kwenye maji. Nikaoga huko, nikaoga we. Akanigongea, upo salama huko? Nikasema ndio, nakuja. Nikatoka, akaniambia chukua hii sani ya kwako. Wao. Akanipa jezi ya Man U. Sio ile tena nilikuwa nimeivaa, akanipa nyingine na pensi. Akasema kumbe wewe ni mzuri. Nikacheka huku najioneonea aibu. Basi akaniambia tupike tule urudi kambini, maana muda umekwenda. Nikasema sawa, huku na fry. Sijui kuwa na furaha kama siku ya leo. Akanipa mayai na maziwa, akaniambia sina chakula cha maana, maana huwa naletewa, ila napenda mayai na maziwa sana, tena ya kupika mwenyewe. Nikasema nina miezi sijala chakula kizuri, Mungu kanibariki sana leo. Akaniambia usijali, pika ule. Nikapika mayai mengi, maana nilikuwa naona hata matano hayatoshi. Kwa ule usafi nilikuwa nimejisafisha, nilikuwa nahisi njaa, mwili umekuwa mwepesi. Eti nikamhesabia na Eva jamani. Wakati tunakula mlango uligongwa. Akaniambia kimya, hutakiwi kuzungumza. Hatakiwi mtu kujua kama upo humu. Akaniambia kwa sauti ya chini. Nikatikisa kichwa kukubali. Akainuka alipo, akafungua mlango. Nikasikia sauti ya mwanaume. Alikuwa anaongea kama analia. Hivi mwanzo sikuelewa sana, ila nikaongeza umakini kusikiliza. Nikasikiliza. Mtu alikuwa anamuomba Mahmudu amsaidie kaka yake, maana anakufa. Mahmudu akasema mimi sina cha kukusaidia, naomba uende. Alafu akafunga mlango. Baada ya mlango kufungwa, yule wa nje akaanza kugonga huku anaongea kwa sauti, kaka, naomba umuokoe Bembe, naomba uende. Alafu akafunga mlango. Baada ya mlango kufungwa, ule wa nje akaanza kugonga huku anaongea kwa sauti, kaka, naomba umuokoe Bembe, amepatwa na shida, yupo kwenye shimo anakufa. Sina ndugu mwingine zaidi yako. Najua wewe ndio umefanya apate hasara. Tafadhali nakuomba Mamudu, nakuomba kakaangu anakufa. Anavuja damu nyingi sana. Ndio nikakumbuka yule Bembe. Nikamtazama Mamudu, alikuwa kimya, amesimama bado anamuuliza, nenda toka hapo mlangoni. Nikamuuliza Mamudu, akanambia achana naye bwana. Akainua simu yake akapigia walinzi wamtoe huyo mtu hapo.
Nikajikuta napata huruma vile yule kaka alivyokuwa analia na kuomba msaada. Nikamuuliza Mamudu, kwani kimemkuta nini huyo Bembe? Akaniambia achana naye, hebu tule. Yaani kila nikiongelea hilo swala nalikwepa, hataki kabisa. Nikaacha kula. Akasema vipi? Nikamwambia sili mpaka uniambie nini kimemkuta. Akacheka. Akacheka kabisa. Akasema nitakwambia, njoo ukae basi. Sababu nilikuwa nimeinuka kabisa nataka kuondoka, yani natishia. Mpaka nikajikuta nacheka. Akaniambia huyo Bembe alikuwa ni mkuu hapa wa vitengo vyote. Tangu mie nilikuwa mdogo, niseme kama amenilea yeye. Baada ya mie kuwa mtu mzima, Miki akabadili maamuzi, akamtoa yeye kwenye nafasi, akanipa mie, naye akapelekwa asimamie eneo lingine huko la mizigo. Ndio ugomvi wetu ulipoanzia hapo. Akadai kuwa nimetumia nusu ya maisha yake kuhakikisha kampuni inasimamia mimi bila kutetereka, nilikuwa naisimamia kampuni vizuri. Alafu kirahisi rahisi tu anatolewa kwenye nafasi kubwa. Naye kwa mimi. Alipoanza kunichukia kwa kuwa mie sikujiweka hapa. Miki ndio mtu alioniweka hapa. Miki sio mtu wa kuongea ongea mara mbili. Basi sikujali kuhusu yeye. Alianza mipango yake ya kunitoa hapa tangu zamani, ilishindikana. Basi maisha yangu yakawa hivyo. Kwa jana we ulifanya nini? Akanitazama kwa muda ndo akajibu. Nilijua ni kawaida yake kuchezea wanawake. Sikushangaa kabisa kuona anafanya ule ujinga, lakini pia sikuelewa kwa nini anafanya pale baada ya kuniona mimi. Akanidokezea kuwa Bembe kuwa alimwambia mke wake kuwa natembea naye mimi, ndio maana mke wake akawa mkali kiasi kile, akaja kwa kumfikiria kwamba kweli natembea naye. Ndio maana siku ile akaja akawa anafoka foka. Yaani alikuwa anamchonganisha yeye na mke wake.